Hekima. Hekima ndio kitu cha msingi sana kwenye maisha. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 7 inasema, Mithali 4 mstari wa 7, Mithali 4:7 nitasoma. Anasema, bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote ujipatie ufahamu. Sasa sikiliza kwa makini. Mithali 4:7 anasema bora nini? Hekima. Basi ujipatie nini? Hekima. Anasema kwa mapato yako yote upate nini? Ufahamu. Ngoja nikwambie, kuna vitu viwili tofauti. Cha kwanza kinaitwa nini? Hekima. Cha pili kinaitwa nini? Ufahamu. Sasa naomba unielewe vizuri. Naweza kuwa nimeitwa na Mungu, ninafanya miujiza, nikigusa watu hapa wanaanguka na wanapona, kwa sababu kuna mambo mawili, inawezekana watu wakaanguka na wasipone, inaitwa fashion show. Lakini pale ambapo watu wanaweza kuwa wanapona, whether wanaanguka au hawaanguki, lakini wanapona, ni Mungu anafanya kazi. Kwa naweza kuja na fashion kubwa sana na watu wakajaa kanisa zima hapa, lakini kama sijui neno la Mungu nitaanza kufanya makosa makubwa sana. Ndio umesikia wachungaji wanasema nenda kashike majani kule, njoo katafune majani nje utapona. Ni kweli, sio kama upone. Au kachukua udongo chooni, njoo ule nao hapa. Au watu wanachukua magunia mgongoni, wanaenda kanisani. Amechukua kijijini kwao, anasafiri mpaka kijijini kwao kwenda kuchukua udongo. Ni kwa sababu ya kukosa ufahamu. Hekima inaweza kuwepo, lakini ikikosea ufahamu ni tatizo. Kwa hata katika makanisa hapa tunachosema, kwa nini unakuja kanisani kila siku? Ili upate ufahamu ya namna ya kumtumikia Mungu. Kwa sababu nilikwambia mara ya kwanza tunaanza ibada, kuna watu wanamwambia mtu kafunge siku 7 kavu. Mtu yule mgonjwa ana upungufu wa damu, alafu akifa anasema kutii kwa sababu aliacha nilichomwelekeza. Wewe wanasema ukiambiwa ongeza na hekima ni uwezo wa kuweza kujua kama jambo lile ni sahihi na wakati gani ulifanye. Ndio maana unatakiwa ulijue sana. Ukishakuwa umeokoka, kama umeamua kweli kuokoka, kama umeamua kweli kumjua Mungu, hakikisha umelijua sana nini? Neno la nani? La Mungu. Kwa sababu hekima ya Mungu inapatikana kwenye neno la Mungu. Ufahamu. Anasema tafuta, bora upate hekima moja, lakini anasema kwa mali zako zote na pesa zako zote tafuta ufahamu. Ndio maana watu kutoka Chamwino wanakuja kutafuta ufahamu mahali hapa. Ufahamu ni kujua siri za Mungu. Ukishazijua ndipo utakapoweza kujua namna ya kutumia hekima yako vizuri. Ngoja nikwambie kitu. Ukichukua simu kama hii hapa, ujui namna ya kuchaji, alafu nikasema nahitaji hekima. Hekima inaniambia kwamba hii simu inabidi ifanye nini? Ipate nini? Chaji, ndio maana inaweza kuwaka. Alafu naichukua naenda kuweka juu ya speaker, itachajika. Naichukua nasema ngoja nikanyage kwa nguvu mpaka joto litokee, itachajika. Au nasema ngoja nichukue nikirusha juu nikidaka itakuwa imepata nguvu, itafanya hivyo. Au nikachukua nikaweka kwenye taa pale karibu nikigusisha itapata nguvu. Au nikaichukua nikaenda kuchukua kabisa waya wa umeme nikagusisha kwenye waya wa umeme itapata nguvu. Kwa hiyo unahitaji ufahamu ili kujua namna gani ya kufanya na simu hii. Haya, Mungu nimekuja hapa, nimekuombea, njoo mtumishi wa Mungu anakuja. Baba, kwa jina la Yesu na kwa ajili ya utajiri mtumishi wako, naomba akawe na pesa, akawe na mali, akawe na watoto, akawe na familia. Anakuja kila siku kanisani, kila siku kanisani. Mpendwa katika Bwana, hekima imekupa nini kifanyike kwako. Sasa unahitaji ufahamu namna gani ya kuwa tajiri.
Inabidi ukasome ukakae na watu ambao ni matajiri, wanawezaje kuwa matajiri? Inabidi ukakae na watu ambao wanakuwa na familia, wanawezaje kuolewa? Kwa nini mama ameweza kuolewa? Hivi ilikuwaje mpaka ukaweza kuolewa? Kwa nini mimi siolewi? Kwa nini napata shida? Naweza kuja hapa nikwambie kwa hekima ya Mungu, pokea neema ya kuolewa. Sio kwamba sijakuombea, lakini unahitaji hekima namna gani watu wanaweza kuolewa, ufahamu namna gani watu wanaweza kuolewa. Katika makanisa mengi ya kisasa watu wengi wana hekima lakini hawana ufahamu. Ufahamu ni maarifa ya kujua nini ukifanye sasa. Ngoja nikwambie, unaweza kuamka asubuhi ukasema kwa kweli maisha nayoishi nimechoka, huu maskini too much, nataka mwakani nijenge nyumba angalau, hata kama itakuwa kibanda kimoja. Hiyo ni umepata hekima. Sasa unahitaji ufahamu na maarifa namna gani ya kufanya ile hekima ikatokea. Nafanyeje? Nitafanya kibarua chochote kitakachotokea, nitasave hela, nitajituma kwa ajili ya kununua mazao na kwenda kuuza mjini. Ndio inaitwa ufahamu na maarifa. Hekima peke yake haitoshi bila kuwa na msingi wa ufahamu na maarifa. Ndio maana naweza kuja hapa nikakuombea. Unaweza kuwa unaumwa ugonjwa mbaya, lakini kumbe unatakiwa tu uende katika sehemu fulani. Ukishamaliza kwenda ile sehemu ndio umepata uponyaji. Vinginevyo utakaa sehemu moja muda mrefu sana upate chochote unachokitaka. Kwa kama ukitaka hekima iweze kufanya kazi, umekuja kwenye ibada leo, nimekwambia mpendwa, magonjwa sio sehemu yako, magonjwa ni laana. Magonjwa sio sehemu yako, magonjwa ni laana. Wewe unaumwa ugonjwa, umepata hekima ya kujua magonjwa ni nini? Ni laana. Unahitaji maarifa na ufahamu ili ujue namna gani unaondoka kwenye magonjwa. Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Yeye alichukua madhaifu yangu yote akayatoa pale msalabani. Magonjwa, Bwana atakuondolea ugonjwa katikati ya maisha yako. Ndio unapata kwenye ufahamu na maarifa kwenye neno la Mungu. Kwa mtu ukibaki tu na hekima haitakusaidia sana, itakupa pressure kwamba amen, napokea, amen, haleluya, lakini baada ya hapo ni pulizo tupu. Ndio maana ukienda kwenye makanisa mengine unakuta mchungaji amesoma PhD 50, unajua PhD degree ya 3 ya 4 huko, anafundisha neno kwa umakini, anaufahamu na maarifa, lakini hana hekima. Kwa vile vinatakiwa, unaweza kuwa na maarifa na ufahamu, lakini huna hekima. Kwa unahitaji mambo haya mawili, ni miguu miwili, kwamba ukiwa unatembea na mguu mmoja peke yake huwezi kwenda mbele. Inabidi uwe na miguu miwili. Mguu mmoja unaitwa hekima, mguu mwingine unaitwa nini? Ufahamu na maarifa. Ndipo utakapostawi sana. Anasema mjue sana Mungu, ndipo kutakapokuwa kustawi kwako na kufanikiwa sana chini ya mbingu na nchi. Vinginevyo, naomba nikwambie, utazunguka sana mlima huu. Ndio maana kuna makanisa unakwenda watu wamekuwa wengi na watu wanapata miujiza, lakini kuna makosa mengi wanafanya. Mchungaji anakuta anaenda kulala juu ya mshirika, au anakwenda naambia watu laleni chini, anaanza kukanyaga miguuni. Sio kwamba miujiza haitokei, inatokea, lakini hana ufahamu na maarifa. Ana hekima, amepata ile neno la hekima, lakini hana ufahamu na maarifa. Bila hicho unakosea, unaweza kwenda mpaka jehanamu ukapeleka watu jehanamu. Kwa inahitaji vitu viwili viweze kwenda pamoja. Hekima haihitaji shule, kwamba nimesoma darasa mpaka form 6 au chuo kikuu. Hekima unaweza kuipata, kupata maarifa. Hekima ni mtu yote anaweza kumtokea, ila maarifa na ufahamu pia sio kwamba lazima usome shule za kawaida. Unaweza kuwa unahudhuria ibada tu mahali hapo, unaandika vizuri, unasikiliza makini, hata kama hujui kuandika. Baada ya muda wa mwaka mmoja utakuwa na ufahamu mkubwa sana kuhusu Mungu. Unaweza kujua hata kusoma Biblia, lakini unajua Mathayo 3:16 anasemaje? Kwa sababu umesikiliza kwa makini, ukatia nia ya kuelewa, inakusaidia katika maisha yako. Kwa maisha haya, kama kuna jambo la msingi unahitaji kuwa nalo na kulijua, linaitwa nini? Hekima. Lakini hekima tupu bila kuwa na ufahamu na maarifa ni pipa linalopiga kelele lisilokuwa na maana.
Ndio maana kitabu kinasema vizuri, kumcha Bwana ndio chanzo cha nini? Cha maarifa. Na unapopata maarifa yanakupa hekima. Sasa hekima ni kitu gani? Ni nguvu au neema ya kujua ufanye nini wakati gani. Mfano, unaweza kuwa daktari. Mmesikia juzi madaktari hapa Tanzania, amesoma udaktari miaka mingapi? 5. Akasoma na miaka 2 ya kule hospitali, alafu leo ameenda kumbaka mgonjwa. Maana yake nini? Amepata maarifa, amekosa nini? Hekima. Unaweza kupata maarifa ya kulima, ukajua kulima, alafu ukaenda kupanda mashamba leo mwezi wa 7, alafu ukashindwa kuvuna. Umepata maarifa lakini huna hekima. Pia unaweza kuwa na hekima lakini usiwe na. Ndio maana mtu akiwa na wito wa utumishi, mimi mara kwanza nilipokuwa nimepata wito kwamba nahitaji sasa kumtumikia Mungu, ameongea na mimi, amenithibitishia kwamba nimekuita, nikasema cha kwanza nitasoma Biblia. Nikaingia nikasoma degree ya Biblia, nikasoma degree ya pili ya Biblia, nikasoma degree ya tatu ya Biblia, ili nijue nipate maarifa huyu Mungu yukoje, nisije nikafundisha kitu cha uongo, nisije nikawadanganya watu. Ndio naweza kuwa na hekima, ninaombea watu, ninaponya watu, lakini nitakachokuwa nakifundisha kipo katika neno la Mungu. Huyu Mungu ni nani? Na ndio maana kuna watu, mchungaji mmoja alienda kuhubiri siku ya Christmas, akasema hata mijusi ilikuwa kumwangalia Yesu kwa sababu hana ufahamu. Alikuwa na maana majusi. Sasa juu hata majusi ni kitu gani? Kwa ni muhimu sana katika maisha yako, baada ya kupata hekima, okay, natakiwa kupata mafanikio ya kujenga nyumba, nahitaji ufahamu, nafanyeje fanyeje? Kwa vitu viwili hivyo vinapaswa kwenda pamoja. Kimoja peke yake hakitakufikisha mbali. Najua nikienda kanisani nitapata uponyaji. Sasa maarifa ya uponyaji, ulituma neno lake na kuondoa magonjwa yote. Ndio maarifa hayo. Sasa nisikize kwa makini. Kuna hekima za aina mbili. Kuna hekima za aina mbili. Hekima ambayo inakuja kwa sababu ya kumfundisha mtu ya dunia ya kawaida. Ndio maana kuna wazee wako kijijini huko, hajawahi kusoma hata shule, lakini ukikaa naye anapoanza kuongea neno la kwanza la pili, unajua mzee ana nini? Ana hekima. Hiyo ya kawaida ya binadamu. Hekima ya pili ni unashushiwa na Mungu. Mungu anaweza kutupa hekima kupitia ndoto. Akakuonyesha uko mahali una maisha mazuri, una pesa nzuri, unamhubiri Yesu. Ile ndoto sio mwisho wake. Maanake tafuta maarifa sasa, utapataje pesa nzuri? Utapataje hali nzuri ya kimaisha? Ufanye nini? Hiyo ndio ufahamu na maarifa. Kwa ukishapata hekima, ukapata mafunuo ya Mungu, lazima uyafanyie kazi. Kwa sababu ukiota ndoto za aina fulani, ni lazima uchukue hatua, upate ufahamu kwamba hivi ndoto hii ina maana gani. Ngoja niangalie kwenye Biblia, ngoja niangalie watu wanasemaje kuhusu ndoto za aina hiyo. Ndio inaitwa ufahamu. Ndio maana katika ibada hii tunakutia kwanza ufahamu wa Mungu, alafu tunaenda kwenye hekima ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni hekima. Ndio maana kuna watu wanaomba miaka 20, baba anahitaji gari, Prado, Prado, katika jina la Yesu. Forget about it. Wana hekima lakini hawana nini? Maarifa. Vinahitaji vyote viwili viweze kwenda pamoja ili kwamba mambo yaweze kutokea katika namna ya tofauti. Kwa unaweza kuwa na jambo gumu, ngoja nikwambie kitu. Unaweza kuwa na jambo gumu katika maisha. Mfano sasa hivi vijana wengi hawana kazi katika nchi. Ajira hakuna. Sisi wakati tunamaliza shule ilikuwa unachagua uende ofisi gani. Unalinga kabisa, mimi siwezi kwenda TRA, mimi nataka kwenda bandari, mimi siwezi kwenda bandari, nataka kwenda wizarani. Unachagua. Lakini leo hata hiyo ya kupatikana moja hamna. Na tumewasomesha vijana miaka zaidi ya 25, yuko darasani kutoka darasa la kwanza mpaka la saba, miaka 7, la saba mpaka form 6, miaka mingine 7. Miaka mingapi hiyo? 14. Form 6 kwenda chuo kikuu miaka 4, miaka mingapi hiyo? 17. Ashakuwa baba, Mjini ana vyeti vyake, anatafuta ajira, na bado alizaliwa miaka 7, kwa 7 ongeza 17 ni miaka 24. Ashakuwa mtu mzima, amefundishwa shule, masayansi yote, lakini amepata maarifa na ufahamu, lakini amekosa nini? Hekima. Kwa wengi unakuta wamemaliza chuo, wanatupa elimu yao, anaamua kwenda kufanya kitu kingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja kubwa ni kwamba alipata ufahamu, lakini amekosa hekima namna ya kutumia ule ufahamu. Sasa naomba unisikize kwa makini, tunahitaji hekima ya Mungu ili vijana waweze kupata maarifa, ili vijana waweze kupata ufahamu kwamba digrii uliyopata chuo kikuu ni karatasi, imekusaidia kujua tu, amua kuiweka pembeni. Kuna maisha na mambo mengi. Kuna watu hawajawahi kusoma shule hata moja. Mimi na watu wengi tu ajui hata kuandika A, E, I, O, U, lakini ana pesa hapa mjini ambazo huwezi kuzielezea, havina uhusiano. Ana maarifa, ana hekima fulani, na akapata maarifa ya namna anavyoweza kwenda na kwa kuna kitu kinaitwa maarifa na hekima. Bila hekima hatuwezi kuwapeleka vijana kule wanapotakiwa kwenda, lakini bila maarifa pia tunahitaji vijana maarifa kwenda sehemu fulani katika hatua za maisha. Kwa ili kuweza kufanikiwa katika maisha haya unahitaji vitu vyote katika uhai huu. Hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kutambua uchukue hatua gani, wakati gani na kwa nini. Mfano, kunaweza kutokea hatari. Anakuja mtu hapa anabunyugita, anapata mapepo. Hekima inakwambia umuombee. Ufahamu na maarifa ukivikosa, mtabaki hapa mnatoa jasho mpaka watu wanavua makoti. Katika jina la Yesu toka, mpaka sauti zinakauka. Kuna watu walikuwa wanaomba masaa 12 unaomba pepo. Umesikia wapi? Kwa sababu umekosa ufahamu na maarifa. Maarifa nakwambia mimi nina mamlaka. Hivi nikiwa na mamlaka nitakiwa nipoteze mpaka sauti yangu kuombea pepo? Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Pepo. Eti nichukue nusu saa kuombea pepo? Mimi? Wewe. Hamna kitu kama hicho. Kwa maarifa ya kusaidia, hekima inabidi utoe pepo, lakini maarifa yanakupa namna gani utoe pepo. Kwa kuna namna ya kupata ufahamu ili uende hatua fulani. Watoto wanapoanza shule, unajua hekima inaambia lazima usome shule ujue kuandika na kusoma, lakini nahitaji waingie darasani kupata ufahamu na maarifa ili wafike pale. Mungu amekwambia kwamba nitakuponya magonjwa. Ngoja nikwambie kitu. Kama wiki tatu nikagundua kwamba uzito wangu umekwenda juu sana sababu ya kazi fulani nilikuwa nazifanya. Kwa hiyo nikapata hekima. Nahitaji sijasikia kuugua wala sina tatizo lolote. Lakini hekima ikaniambia unabidi ufanye nini? Upunguze nini? Uzito. Hatua ya kwanza nikanunua mzani. Waulize watoto wangu, baba unataka mzani wa nini? Nataka nipime kila siku, sitaki kuendelea kwa uzito. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona tumbo langu linakwenda mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema imetosha. Maarifa sasa nakuja, inabidi nifanye nini? Mazoezi kila siku. Inabidi nifanye nini? Nipunguze baadhi ya aina fulani ya vyakula sivihitaji. Inabidi nifanye nini? Nichukue hatua nyingine wakati mwingine. Kwa sababu nikwambie, kufunga na kuomba havina uhusiano na kuendelea kuwa kukonda. Kwa sababu ukifunga na kuomba unakula vizuri, kwani tatizo liko wapi? Sio vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Usichanganye njaa na kufunga na kuomba. Wewe unaenda kufungua na Coca-Cola. Unaenda kufungua unafungua na soda tupu au na chai tupu. Wenzako tukifungua unapiga kwanza uji, umechukua maziwa ya kutosha. Unakuja chai moja nzito. Unakuja makaranga. Hamna tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa nafunga lakini nikagundua kwamba bado, kwa sababu Mungu amenipa neema, bado naona nakuta mwili unaongezeka. Kwa kuna maarifa, kwa hiyo ikabidi nianze mazoezi. Saa 11:30 wiki yote iliyopita niko kwenye mazoezi. Nilipojiangalia nikasema, nguo zinaanza kunipoa kidogo kidogo. Haleluya. Ina maana kuna maarifa, hekima iliniambia lazima uzito uweze kwenda nao. Utakusumbua, utaanza kukemea pepo, kumbe pepo ni wewe mwenyewe. Acha machamchamu, anza mazoezi.
Ninaongea kuhusu hekima na maarifa. Natamani unielewe, nitoe mifano yote, natamani ifike hatua kichwa chako kiweze kuelewa. Umejifunza kitu fulani leo kwenye ibada. Ni hekima ambayo Mungu amekupa. Unahitaji ufahamu na maarifa ili utoke pale kwenda hatua nyingine. Ndio maana kuna mtu aliambiwa utakuwa tajiri, akasema mimi sijui kusoma na kuandika. Akapitia matajiri wengine wote, hivi watajiri wanafanyaje? Anakwenda story, anapiga story na wazee wazee wa zamani, hivi utajiri unakuja, akamwambia sijui kwa mganga wa kienyeji, mwingine akamwambia sijui inabidi usafishe sijui nyumba yako, sijui fanye nini. Lakini katika yale kuna wengine wakamwambia mambo mazuri, inabidi ujinyime kidogo, inabidi ufanye kazi kwa bidii, inabidi umuombe Mungu. Akapata hiyo akili, akajituma na Mungu akabadilisha maisha yake kutoka pale alipokuwa kwenda katika hatua nyingine. Ukishapata hekima, likishatamkwa neno la kinabii juu ya maisha yako, amua kuchukua hatua ya kutafuta maarifa ili utoke pale ulipo. Zaburi 112 mstari wa kwanza mpaka wa 3 unatuambia kitu cha msingi sana. Anasema, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, na kizazi cha wenye maadili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna mali na utajiri, na haki yake yakaa hata milele. Kumcha Bwana ndiyo chanzo cha nini? Maarifa. Kwa nini? Kwa sababu aliumba dunia. Kwa ukimjua kwanza Mungu, unaandika moja. Unajua ukitaka shilingi 1000 unaandika 1 0 0 0. Lakini ukijua kama mwingine unaanza na 0 then 1 1, haina maana. Kwa kwanza kabisa msingi, mjue sana huyo Mungu. Huyo anaitwa Mungu, mjue sana na umwelewe. Naomba mtampatie yule mama aliokoka leo Biblia. Watakupa Biblia ukasome. Sawa? Kuna mwingine naona hapa naguswa kabisa nikupatie Biblia. Si unajua kusoma? Watakupatia Biblia. Naomba mtampa Biblia moja katika jina la Yesu. Kwa hiyo inabidi upate maarifa. Upate kumjua sana Mungu. Lakini chanzo chake kwanza, jua Mungu, mjue Mungu. Ngoja nikwambie kwa nini nasema hivyo. Kuna watu wamepata maarifa kuwa matajiri, lakini leo wanavuta bangi, wana maisha mabaya, wana magonjwa ya kutisha, wanaita waganga wa kienyeji wanawatumikisha, na wengine wameuza hata mali zao kwa sababu ya ujinga ambao kwenye maisha yao, kwa sababu hawajamjua Mungu. Kwa sababu chanzo cha maarifa yote, maarifa ya pesa, maarifa ya mali, maarifa ya jambo lolote ni nini? Kumjua Mungu. Kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa. Mwanzo wa yote ni kujua sana kuhusu Mungu. Ndio maana nakushauri usidhani kwamba tunakosea, ila mafundisho mengine unakosa kwa sababu, ngoja nikwambie kitu. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Suleiman. Alikuwa mtu wa kawaida kabisa, lakini akamuomba Mungu ampe nini? Hekima. Mungu siku ile Suleiman akamtokea, akamwambia Suleiman, pokea nini? Hekima. Biblia inasema kwamba baada ya kupokea hekima, Suleiman akaanza kutafuta maarifa. Ukishapata mafunuo ya kimungu katika maisha yako, tafuta nini? Maarifa. Ndio maana mtu anapokuja katika uchungaji, hatua ya kwanza kama umeitwa kweli, kasome ili umjue sana huyu Mungu unaenda kumhubiri. Unasema mimi na pressure, nataka nikamhubiri Yesu, watu wanakufa. No, tulia. Suleiman akapata maarifa. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Mithali kule mwisho kabisa, Suleiman akaacha kusoma, akaacha kutafuta maarifa, akarudi na kitu. Baadaye Suleiman alipoteza hekima, kwa sababu hekima inakufanya ufanye maamuzi masahihi kwa sababu ya maarifa ambayo umeyapata kuhusu ile jambo. Kwa unahitaji vyote viende kwa mguu mmoja, hekima na maarifa. Hekima. Ndio maana katika maisha yangu hii Biblia hii nimesoma zaidi ya mara 10 kama sio 20. Nitasoma mwanzo mwisho kila mara, nitarudi tena. Kila siku nimjue Mungu, napata maarifa. Nilisoma mistari nirudia, naenda mwisho narudi tena. Kila mara jioni lazima nikae nasoma neno, nilielewe vizuri, nimjue Mungu vizuri. Pamoja na kwamba nimesoma mpaka darasani, lakini bado hii Biblia kila siku ni mpya kwangu. Roho Mtakatifu nifundishe neno hili. Roho Mtakatifu nijulishe jambo hili. Ningekuwa natumia vitabu vya zamani ambavyo vimefundisha masomo mbalimbali katika Biblia. Kila siku usiku Kama ni Biblia Jumapili au Jumamosi, lazima niamke nianze kusoma tena, nianze kutafakari, nitafute ile neno vizuri. Maarifa ni jambo la msingi, lakini kitu cha msingi zaidi ya hilo ni hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ndio chanzo cha maarifa yote duniani, chanzo cha hekima yote. Hofu ya Mungu ni nini? Nisikize kwa makini. Hofu ya Mungu ni uwezo wa kumtii Mungu whether watu wanakuangalia au hawakuangalii. Yaani watu wapo au hawapo, bado utaendelea kuomba. Watu wapo au hawapo, bado utaendelea kumwabudu Mungu na kusoma neno lake. Mchungaji anakuona au hakuoni, bado wewe ni mwaminifu. Ndio hofu ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, nisikize kwa makini, sura ya 10 mstari wa 12 kuendelea, anasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake, nazo kuamuru leo upate heri. Hatua ya kwanza ya mafanikio yoyote duniani ni kuwa na hofu ya Mungu. Hatua ya kwanza ya kupata hekima na ufahamu ni kuwa na hofu ya Mungu. Kabla ya kupata hekima na ufahamu, lazima uwe na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ni mtu ambaye unamwamini Mungu na kumwabudu kwa nguvu zako zote. Uhitaji kuambiwa kwenda kanisani. Hofu ya Mungu itakwambia saa 3 ibada. Bwana niwahi nifike saa 2:30. Hofu ya Mungu itakwambia wakati wa kuomba nitaomba kweli. Hofu ya Mungu itakwambia nikasome neno. Hofu ya Mungu itakwambia acha vyote, nenda kumwabudu Bwana. Kwa hiyo nakupongeza hata wewe uliyekuja leo. Hujaja leo kwa sababu nilikupigia simu. Hujaja leo kwa sababu nimeongea na wewe jana. Umesikia moyoni mwangu natamani niende nikamwabudu nani? Mungu. Ndio mwanzo. Sasa nyumbani mwa Mungu tunakupa hekima na tunakupa maarifa ambayo yatakutoa kwenda katika hatua nyingine. Mambo matano ya kuzingatia. La kwanza, lazima uwe na maisha matakatifu. Usiendelee katika dhambi, ili Mungu akushushie hekima wakati umelala, akushushie hekima wakati unatembea. Maisha haya yanahitaji hekima. Maisha haya unaweza kuwa unahangaika kwa sababu umekosa nini? Hekima. Au umekosa maarifa. Lakini ukipata hekima, maarifa ni rahisi kuyapata. Ila ukikosa maarifa, hekima pia ukipata inakusaidia kuweza kujua maarifa yatoke wapi. Kwa kama unaweza kuwa ulikuwa na hekima, unajua mambo mengi, muombe Mungu akupe maarifa sasa. Mungu akupe ufahamu wa kujua namna gani ya kufanya kile. Ngoja nikwambie mfano mzuri, labda utanielewa. Wakati wanaojua umeme, umeme unatupa taa, umeme unatupa speaker hizi, umeme unatupa tukae kanisani kwa amani. Tunaweka mpaka baada ya muda fulani kwa tukimaliza mambo ya kanisa hapa tunaweka mpaka AC. Hii nyumba itakuwa na AC tu. Hatutaki mambo ya jasho jasho. Bwana Yesu asifiwe. Tukimwabudu Bwana tunamwabudu kweli na joto linapita vizuri. Haleluya. Na hatikisiki. Wale watakaokuja kuona wataona katika jina la Yesu. Inakupa amani fulani umeme. Lakini naomba nikwambie, ukichukua msumari alafu ukaenda kwenye switch ya umeme alafu ukaanza kushika, ehe, nini kinatokea? Shoti, unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu alivyo. Unatakiwa muangalie Mungu kama hivyo. Huyu Mungu tunayemhubiri hapa ni Mungu mpole, Mungu mwenye upendo, lakini Mungu sio wa kumchezea. Utapigwa laana wewe na kizazi chako na hakuna mtu ataweza kusaidia. Ndio inaitwa hofu ya Mungu, kwamba Mungu ndio ni umeme, ndio napata baraka, ndio napata amani, lakini Mungu sio wa kumchezea. Kama nikitakiwa kwenda kumwabudu, nitaenda kumwabudu. Kama nikitakiwa kwenda kusomea neno, nitasomea neno. Kama nikitakiwa kuomba, nitakuwa mtiifu. Ndio maana ya kuwa na hofu ya Mungu. Peke yako ndani ya moyo wako unadhamiria, mimi na Mungu nimeamua sitakisia na sitatenda dhambi. Hiyo ndio inaitwa hofu ya Mungu. Sasa ukiwa na hofu ya Mungu ndio chanzo cha hekima zote Katika maisha haya. Mpendwa katika Bwana, somo hili ndio tumeanza wiki nzima, mwezi mzima tutaenda na somo hili: hekima, ufahamu, maarifa, hofu ya Mungu. Hekima, ufahamu, maarifa, hofu ya Mungu. Mwanzo wa yote ni hofu ya nani? Natamani kila mmoja ajenge hofu ya Mungu. Watu wanakuona hawakuoni, una hofu ya Mungu, unatembea na Mungu bila kudhihirishwa na mtu yeyote. Baadaye Mungu anakuachilia hekima ili ujue nini kupasayo kutenda wakati gani, ili uweze kufanikiwa, ili ujue nini kufanyia kutenda majira gani, ili uweze kufanikiwa. Kuna watu wamelima mashamba mwaka huu, wamejifunza, wanaweza kuwa wamevuna vitu vichache, lakini naomba nikwambie, itakapofika mwakani hawatavuna vichache. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu wamepata maarifa na ufahamu. Kwa hekima yao itawatuma katika namna ambayo itakuwa ni bora zaidi. Lakini sasa sikiliza kwa makini, msije mkathubutu kurupuka mwakani kwenda kulima. Piga magoti kwanza, Baba, mwaka huu ni wa kulima kweli? Unaweza kuingiza mbegu hapo hiyo mvua ukaisikia kwenye redio. Hakuna mtu anaipangia mvua. Kwa kabla ya kufanya maamuzi hayo, umepata hekima ya kulima, tumepata maarifa na ufahamu. Wakati gani wa kutumia ile hekima? Kaa na Mungu vizuri. Unaweza kuingiza milioni 10 hapo, alafu ukaenda kuangalia shamba lako ukaanza kumkemea Mungu. Shindwa kwa jina la Yesu. Wewe ulianza kulima, uliniambia kama unataka kulima. Mungu anakuuliza, unajua niliona mwaka jana. Ningekukataza. Lazima umuulize Mungu, je, majirani? Akikwambia hapana, usiende. Hata kama unaona njia ni nzuri vipi, usiende. Uliza watu hapa, tulikuwa tunataka kufuga ng'ombe na mbuzi, na yeye alikuwepo. Nikaenda kuangalia mpaka site kule chini. Roho Mtakatifu akaniambia, nilikwenda kupiga magoti tu, Baba, hii project nilionayo. Akaniambia hapana. Nikamwambia sasa mbona project nzuri na nahitaji pesa. Akaniambia no. Baba, naomba hivi nimekusikia vizuri au ni akili zangu? Akasema usifanye huo mradi. Nikasema sawa Bwana, naacha. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa hekima ya Mungu. Kwa sababu ningekurupuka na kuanza kulima pale au ningefuga mifugo, sijui kingetokea nini. Nikaacha mradi, hela nikapeleka kwenye mambo ya ujenzi wa kanisa, kwa sababu alikataa. Nataka kufungua kanisa. Nilikuwa na Kailazo, wale wanaojua mwanzo. Kuna kiwanja kikubwa tu pale, mtu akataka kutuuzia. Baba, ninunue hiki kiwanja. Nikaanza kuambia mpaka watu, hiki kiwanja cha kanisa. Akaniambia sijakuita hapa. Nataka kuanza kanisa, umeniita kwenye utumishi. Akasema sijakuita hapa. Nikabishana. Akaniambia tu nikupeleke nilikokuita. Tukutana mtu mmoja mjini tuko. Ndio akaja kunileta mahali hapa. Nilipofika tu sehemu hii, Roho Mtakatifu akaniambia hapa ndio inatakiwa ujenge kanisa. Porini huko kwa Wagogo. Akasema ndio hapa. Huyu Mungu anakupa hekima ya nini cha kufanya. Bado unaweza kuwa na maarifa, lakini hatua ya kuchukua, unataka kuanza biashara, muulize Mungu, Baba, hii biashara niifanye? Akikwambia usifanye, usifanye. Hii safari, kuna safari mimi juzi ndio kwenda Kibaha. Nilikuwa na kazi fulani huko. Nikachukua gari yangu, nikasema kesho ikae vizuri, niweze kwenda nao Kibaha ifanye service. Nafika usiku naingia kwenye maombi, Mungu akasema usiondoke na gari. Mbona niko na watoto, tuna mizigo, nitafika Dar nitawaacha, nitafanya. Akasema nenda na basi. Basi. Akishaniambia hivyo sihitaji kuuliza, Baba nakushukuru. Katika jina Mungu anatakiwa kuongoza hatua za miguu yako. Na utaongozaje? Kwa kumsikiliza. Unamsikilizaje Mungu? Kwa kuwa na hofu ya Mungu. Kwa ibada usikose nguvu ya Mungu ikienda ndani mwako, ufanye maamuzi sahihi. Sio kila kitu unachokiona ni chakula. Sio kila jambo unaliona ni la msingi. No, kuna mengine yanakuja ndio sio kwa ajili yako. Kuna cha kwako Mungu alichokuandalia. Lakini utakapotembea katika hekima ya Mungu ndipo utakapotoka pale. Tusimame.